Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, kwa neema ya pekee ambayo tumepata tena kuamka siku ya leo kama ilivyo katika siku ya jana, lakini tukiwa tukiendelea na neno letu kuu, Bwana nipe nguvu, kila mmoja apate nguvu. Na tuombe ili kuendelea na somo hili tena siku ya leo kwa utukufu wa Bwana. Na Mungu akubariki, ujiandae vyema, na hakika kwa hakika Mungu atatupatia nguvu. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako unapotuamsha asubuhi kwa asubuhi ili tupate neno itokayo kwako itakayotutia nguvu, na utie mtoto wako nguvu aliyechoka mahali fulani kupitia vita yake katika usiku wa leo na mawazo na kila namna, na neema yako inapomfikia Baba, ikitusamee matatizo yaliyotuletea hiyo vita, na ukituongoza katika pendo lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kanuni yetu ni ile ile, patanisha unachosema, patanisha na maneno, patanisha na imani, na nguvu inarejea kwamba, na ukishapatanisha hayo kwamba unachosema, unachoamini kiendane pamoja. Ndio maana hata mimi naamini kwamba ninachosema kwamba upate nguvu, naamini, maana Roho aliyoniambia kwamba watu wapate nguvu, watapata nguvu. Na unapopatanisha, kanuni yetu ni moja. Yesu nishindie leo, Yesu nishindie nipate nguvu, Yesu nishindie nipate nguvu, Yesu nishindie nipate nguvu. Rudia mara 7, utapata nguvu, mtoto wa Mungu. Nawe ukipata nguvu, mpatie na mwingine nguvu, ili nguvu iendelee. Maana tunalala usiku, yawezekana ulikuwa na vita, na kwa kweli mwili wako inaweza ikaweka vita na wewe kubwa sana. Mwili wako inaweza ikakusumbua usiku, hata mwingine tumbo imemsumbua, ameharisha, hiyo ni vita. Umekuwa na vita na tumbo yako usiku kucha mpaka asubuhi, umechoka, sasa umeamka. Mungu akupatie tena nguvu ya kuendelea. Maumivu ya mwili, vita ya mawazo, vita hata ya mke mme, vita na mawazo kuhusu watoto, kazi, uchumi na mambo mbalimbali imekuletea umeamka, akili imechoka, lakini umeamka. Mambo mbalimbali popote ulipokuwa umelala, Mungu akusaidie sasa tunapoungana watoto wa Mungu, na atupatie amani ili tupate nguvu. Ngoja nikwambie, kila mtu maadamu una uhai na neno bado linakufikia, una nafasi ya kubadilika, una nafasi ya kuponywa, una nafasi ya kuinuka tena, una nafasi ya kupata amani na peace itakayokufanya tena uwe mtoto wa Mungu ambaye anasimama katikati ya watu anasema hakika Mungu amenisaidia. Na maneno haya yatakusaidia mtoto wa Mungu, usiogope. Fungu letu tukiendelea na fungu hili ambalo tutasoma kila asubuhi ni Isaya 50 na ile fungu la 4 inayosema kwamba Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Wote watakaopata nguvu ni wale ambao wanakubali kufundishwa, na hao wanaofundishwa anasema kwamba nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi kwa asubuhi, uniamsha sikio langu nipate kusikia kama hao wafundishwao. Uniamsha asubuhi kwa asubuhi nipate kumtegemeza kwa maneno yeye ambaye amechoka. Ni kitu gani ambacho kimekuchosha? Kuna maneno ya Mungu leo ambapo itakutegemeza. Na Mungu kwa kuwa anataka kukutegemeza, hana maneno ya kukutegemeza. Na leo tutasoma maneno mawili katika Isaya 40 na tutasoma tena Zaburi 131. Na tuanze na Isaya ile 40. Tuanze na Isaya 40 na ile vasi ya kwanza inayosema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Unajua kwa kweli kuna na muda inahitajika tuwatulize watu mioyo, watu wamechoka. Kuna hesabu fulani napambana nayo, namna gani mtu anaweza akapata tena amani katika hali ngumu ya maisha ya dunia hii, ambapo kuna mengi yanasumbua jamii yetu. Nani ambapo watu hawajatulia, watu hawajatulia.
Maisha yameenda vibaya. Sasa utulivu wa maisha imeshindikana, akili imeenda mbali. Ndio maana mtu anaweza akatembea barabarani, anaongea mwenyewe, anatembea hajui hapo mbele kuna kitu gani. Mwingine anaamka ajui kitu chochote, hana matumaini ya kitu chochote. Kuna mwingine ana kila kitu, lakini kuna mambo kwenye maisha yake hajui atafanyaje, maana uzima wa mtu au amani ya mtu haijajengwa katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima au amani ya mtu imejengwa kwa yeye aliyemuumba ambaye ni Mungu peke yake. Ndio maana kuna mpumbavu mmoja ambaye alisema kwamba atapata amani kwa akili zake, atasema oh, nimevuna mashamba, nina vitu vingi, nifanyeje? Niambie moyo wangu sasa itulie, kwa sababu ina vitu vingi. Neno likamtokea usiku huo huo kwamba pumbavu mkubwa wewe, usiku huu unachukua roho yako na vitu vyote ulivyojiwekea akiba itakuwa vya nani? Sema na Mungu ambaye vitu vyote ambavyo unavyo bado viko katika, unaweka mikononi mwake, anakupatia ili umwambie, Mungu uliyenipatia hivi vyote, uliyenipatia kuamka, nipatie nguvu, nipatie amani, nipatie peace, nipatie kuinuka tena, nipatie kushinda. Kuna mwingine ana vita ya maisha imemgomea. Mungu amesema kwamba watulizeni mioyo watu wangu, kwamba bado kuna nafasi ya kupata amani, bado kuna nafasi ya kuendelea. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Watu tulia moyo. Daudi alisema, nafsi yangu tulia kwa Bwana, tulia, tulia, tulia. Sasa ndo maana katika Zaburi 131 nisome katika ile vasi ya pili inayosema kwamba hakika nimeutuliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, na kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Israel, mtarajie Bwana tangu leo hata milele. Nimeituliza nafsi yangu, nimeinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa ambaye yuko katika kifua ya mama yake. Ndio maana mtoto mdogo anapoenda kwenye kifua cha mama yake, hata kama alikuwa ameyumba akili, analia, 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 lakini anapofika kwenye kifua cha mama yake, anatulizwa, anatulia, anatulia. Hata kama alikuwa analia, anatulia. Hata mtoto aliyeachishwa maziwa kabisa, lakini anapobebwa tena na mama yake. Kwa nini amesemea mama? Mama anajua kubembeleza. Baba ana upendo kweli, lakini mama anajua kubembeleza. Nimeutuliza nafsi yangu. Naomba watoto wa Mungu, masaa kama haya ya asubuhi ambayo Mungu anatuamsha asubuhi kwa asubuhi, tumtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Kama kuna kitu kimekuchosha, kwa neema ya Mungu asubuhi ya leo, Mungu akusaidie upate power ya kuinuka tena. Hamka, usiogope. Ngoja nikwambie neno la mwisho ni kwamba hivyo hivyo ulivyo, kama tulivyoona kwenye somo la kwanza kabisa, una uwezo wa kupata tena nguvu na kuinuka tena. Ngoja nikwambie, kabili kila changamoto iliyo mbele yako kwa amani, utashinda. Adui asikudanganye, itangazia akili. Unajua akili haijui, ikishaona una shida inakutangazia imeshindwa, imeshindwa. Kuna ubongo ipo kwenye kichwa hapa, yenyewe kazi yake ni kututia uoga tu, na hiyo iliwekwa kwa kusudi kwamba hiyo uoga iwekwe kwa ajili ya kumcha Mungu, lakini dhambi ilipoingia hiyo kitu kina, ndio maana unaweza kusema niruke hapa, inakwambia ukidumbukia, nifanye biashara hii nikifirisika, nifanye hivi nikiwa hivi. Sasa hiyo inayosema kwamba ukiwa hivi, hiyo ni ofu. Twaenenda kwa imani, si kwa kuona tu. Mungu akusaidie mtoto wa Mungu asubuhi ya leo, ili usikate tamaa. Amka tena kupitia maneno haya. Bwana amesema, watulizeni mioyo watu wangu. Kama ulikuwa na moyo umechoka baada ya vita ya usiku, vita ya familia, vita ya mke, vita ya mme, vita ya maisha haya, vita ya madeni, vita ya magonjwa, vita ya taarifa, vita ya kazi na vita mbalimbali katika maisha, vitu uliopambana nayo ya mapepo wabaya, Mungu akusaidie tena asubuhi hii upate nguvu na kusema kwamba kwa jina la Yesu nainuka tena. Rudia mara 7, Yesu nishindie nipate nguvu nitembee tena. Yesu nishindie nipate nguvu nitembee tena. Na Mungu akubariki sana. Tuombe, mtoto wa Mungu. E Baba, umeniamsha pia nami asubuhi ya leo kwa ajili ya watoto wako. Mwingine atapokea taarifa hii akiwa amechoka, hawezi tena kuendelea, lakini kwa kuwa neno lako limesema, uniamsha asubuhi kwa asubuhi nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. He Baba, watulize mioyo watu wako, watulize mioyo watu wako kwa neema yako ya pekee, ili nguvu mbaya iliyowanyima nguvu ikashindwe kabisa na watoto wako wapate amani. Yeye aliyechoka ameweka silaha chini, aishike tena silaha yake, akatembee, akazidi kupambana na maisha, azidi kupambana, maana huko pamoja nasi siku zote na hutaacha watoto wako. Asante, maana unampa nguvu huyu dada aliyechoka, huyu kaka aliyechoka, huyu baba aliyechoka, huyu mama aliyechoka, huyu mgonjwa aliyoko hospitalini. Baba, mtie nguvu na maneno haya anaposikia, hata viungo vyake vilivyochoka vipate nguvu, ili akili iliyochoka ipate nguvu, mwili uliochoka upate nguvu. Kwa weza na mamlaka yako, kemea kila nguvu mbaya iliyowatia watoto wako unyonge, na wapate amani na nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.